Adnan Oktar aliongoza vipindi vya television akionekana kuzungukwa na wanawake waliojipodoa sana na wakiwa wamevaa nguo ambazo hazikuwa zikiwasitiri vyema, huku wakionekana kuhubiri kuhusu maadili ya uumbaji na thamani za kihafidhina. Mahakama moja ya mjini Istanbul nchini Uturuki imemhukumu kiongozi mmoja wa Kiislamu kifungo cha miaka 8658 kwa kujihusisha na wanawake ambao hawakuwa wamejisitiri vizuri alikuwa akiwaita paka. Chombo cha habari katika eneo hilo kimeripoti. Mwaka jana kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 66 alihukumiwa kifungo cha miaka 1075 jela kwa uhalifu, ikiwa ni pamoja na manyanyaso ya kingono kwa wanawake na watoto, ubadhirifu na jaribio la ujasusi wa kisiasa na kijeshi. Hata hivyo, hukumu hiyo ilibadilishwa na mahakama ya juu. Shirika la habari la Anadolu limeripoti kuwa wakati wa kusikiliza upya kesi hiyo, mahakama kuu ya uhalifu ya Istanbul ilimhukumu Oktar kifungo cha miaka 8658 kwa mashtaka kadhaa, pamoja na manyanyaso ya kingono na kuwanyima baadhi ya watu uhuru wao. Mahakama pia imewahukumu watu 10 wengine kifungo kama hicho cha miaka 8658 jela. Shirika hilo la habari limeripoti. Oktar, ambaye wakosoaji wanamuona kuwa ni kiongozi wa kundi fulani la kidini, alipata umaarufu kwa vipindi vyake vilivyorushwa kupitia television ya A9 kwa njia ya mtandao. Amekuwa mara kwa mara akishutumiwa na viongozi wa kidini nchini Uturuki. Katika msako mkubwa uliofanywa kwa kundi lake, alitiwa mbaroni mjini Istanbul mwaka 2018 kama sehemu ya uchunguzi wa kitengo cha uhalifu wa kifedha cha polisi mjini humo.